Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment.
Hakuna uzazi baina ya binadamu na ng'ombe, hakuna uzazi baina ya binadamu na mbwa, hakuna uzazi baina ya binadamu na mbuzi. Hivyo vitu havipo, wala hakuna uzazi baina ya kondoo na mnyama mwingine yoyote. Kondoo watazaana kondoo kwa kondoo, mbuzi watazaana mbuzi kwa mbuzi, binadamu watazaana binadamu kwa binadamu, majini watazaana majini kwa majini. Mbuzi ampande kondoo, kondoo ampande mbuzi, au mbwa apande binadamu, binadamu apande mbwa, binadamu apande ng'ombe, ng'ombe ikulazimisha ifanyike hivyo, inaweza ikafanyika. Kizazi sasa kinapatikana biology kwamba pana uzazi uliopatikana baina ya punda na farasi au baina ya ngamia na punda au ngamia na farasi. Hatujawahi kusikia na haijawahi kutokea hata siku moja pakapatikana kizazi cha kondoo na mbuzi, mbuzi akaenda kwa kondoo akazaa, ama kondoo akaja kwa mbuzi, pakapatikana mzazi mtoto aliyezaliwa kwa kondoo lakini baba yake ni mbuzi, au kazaliwa na mbuzi lakini baba yake ni kondoo. Hili halijawahi kutokea. Sasa ikiwa katika sistimu ya wanyama, sistimu ya wadudu, sistimu ya ndege, sistimu ya kila aina, hakuna kushare uzazi, hata mbwa. Na leo tuzungumzie kidogo masala mazima yanayohusiana na majini, hususani jini mahaba. Hili ni jambo la msingi sana ambayo nimeona ni mada ambayo kwa leo inaweza kutustahiki ikatufikia hapa, ili tuweze kuelimishana mawili matatu kulingana na jambo hilo. Ndiyo, wapo watu huamini kwamba kuna kitu kinachoitwa majini mahaba na wapo watu pia wanaamini kwamba jamii hii ya majini wa namna hii kwamba wanaweza kuzaa na wanadamu na wakajukuu na wakanyonyesha na wakabeba mimba. Hilo ndio jambo ambalo nimeona leo tujaribu kulizungumzia hapa. Naam, ndugu zangu wapendwa, ama ndugu yangu msikilizaji, tuna baadhi ya vitabu ambavyo vitabu vya tiba, vitabu vinavyohusiana na masala ya tiba na kutibu masala mbalimbali ya majini na mashetani na uchawi na vitu vinginevyo, ambavyo vinaelezea kwamba binadamu anaweza au jini anaweza akazaa na mwanadamu, mwanadamu akabeba mimba kisha akazaa na akajukuu. Iko vitabu kabisa vya viongozi wakubwa wa dini tofauti tofauti, lakini pia na viongozi tofauti wa saikolojia na mambo mengineyo na mambo ya tiba, ambao wao wanaelezea kwamba wanakubali kwamba hivi vitu vinaweza vikaoana au vikawa vikashirikiana katika swala zima la uzazi. Mimi niko tofauti kidogo leo, hebu tudiscuss pamoja na wewe, na tutatumia akili za kuzaliwa. Tutatumia akili za kuzaliwa kwa kiasi kikubwa kuliko vitabu. Kuna uwezekano mwanadamu akawa na jini mahaba, akabeba mimba, akafanya tendo la ndoa. Baada ya kufanya tendo la ndoa akabeba, mwanadamu huyo akabeba mimba. Baada ya kubeba mimba akazaa. Baada ya kuzaa mwanadamu huyo akawa na watoto lakini wa kijini, na maziwa yake akawa ananyonyesha, lakini sio watoto wa kibinadamu, ni watoto wa kijini ambao yeye mwenyewe pia hawezi kuwaona na wala hatowaona. Iko fikra za namna hiyo, na si fikra tu, ni vitabu kabisa vimeandikwa. Hakuna uzazi wa mwingiliano baina ya ng'ombe na farasi. Hakuna uzazi wa mwingiliano baina ya simba na chui. Hakuna mwingiliano wa uzazi baina ya tembo sijui na jirafu, elefanti, hakuna hicho kitu. Kwa mfano, katika binadamu anaishi nyumbani kwake na wanyama oa. Wanyama oa ni wanyama hawa wenye kuliwa, wakina ng'ombe, wakina mbuzi, wakina kondoo. Binadamu anaishi nyumbani kwake akiwa na kondoo pamoja na mbuzi. Mbuzi na kondoo wanafanana kimo, mbuzi na kondoo wanafanana jamii ya uzazi, mbuzi na kondoo wanazaa na wote wananyonyesha na wote wanaishi kwenye zizi moja la mwana wa Adam, la mtoto wa Adam. Na haijawahi kutokea hata siku moja pakapatikana kizazi cha kondoo na mbuzi, mbuzi akaenda kwa kondoo akazaa, ama kondoo akaja kwa mbuzi, pakapatikana mzazi mtoto aliyezaliwa kwa kondoo lakini baba yake ni mbuzi, au kazaliwa na mbuzi lakini baba yake ni kondoo. Hili halijawahi kutokea. Ila nakukumbusha, hawa ni wanyama wawili wenye kufanana kila kitu, na ni wanyama oa. Ni wanyama wenye kufanana kwa maana ya kimaumbile, Ni wanyama wenye kufanana ulaji wao wa vyakula vyao na unywaji wao wa maji na kila kitu, na wote huzaa kwa kufanana na wote hunyonyesha kwa kufanana, na wanaishi pamoja kwenye zizi moja kwa bwana mmoja kwenye nyumba moja. Lakini tuame kwa huyu, katika binadamu huyu huyu wanapatikana wanyama wanaoitwa ngamia, wanyama wanaoitwa farasi, wanyama wanaoitwa punda na ng'ombe. Jamii ya wanyama hawa wanne kwa kiasi fulani, si kiasi chote, wanafanana fanana na wanaishi kwa bwana mmoja. Hatujawahi kusikia sisi hata siku moja biology kwamba pana uzazi uliopatikana baina ya punda na farasi au baina ya ngamia na punda au ngamia na farasi. Hatujawahi kusikia, wala haikuwahi kutokea katika dunia pakapatikana katika ndege, tuseme sijui niite ndege oa ambao wanaishi kwa mwana wa Adamu, kwamba kuku akazaa na bata au bata akazaa na kuku. Kuku na bata wanaishi kwenye zizi moja, katika familia moja, katika nyumba moja, katika mazingira mamoja. Hili pia halijawahi kutokea. Na wanyama hawa, ndege hawa wote wanataga, wana system ya kutaga na wanalalia mayai na wanatotoa mayai. Lakini pia hata polini kuna wanyama wa aina mbalimbali ambao wenye kufanana na wenye kula pamoja, lakini hatujawahi kusikia hata siku moja kwamba mnyama mmoja fulani amehamisha mbegu akaenda kwa mnyama mwingine kisha pakapatikana uzazi. Hili jambo halijawahi kutokea. Sasa ikiwa katika sistimu ya wanyama, sistimu ya wadudu, sistimu ya ndege, sistimu ya kila aina, hakuna kushare uzazi. Hata mbwa kwa wenzetu kule, baadhi ya nchi ambazo wenyewe wanajiona kwamba wanajiita wameendelea dunia ya kwanza, tunayaona pia mapenzi yakifanyika baina ya binadamu na mbwa. Tumeyashuhudia na tunayaona, lakini hatukuwahi kusikia kwamba kuna binadamu aliyezaa na mbwa au mbwa akazaa na binadamu. Ila matendo hayo yanafanyika katika dunia za wenzetu. Vipi na kulikoni mwanadamu leo aseme amezaa na jini? Tunataka tuweke kitu sawa ili tunatumia akili kidogo za kuzaliwa, alafu kisha tuje tuangalie baadhi ya maandiko yanasemaje kuhusiana na hili swala. Ni swala muhimu sana kuwa pamoja nami, naweza ikalika kuondolea baadhi ya mashaka ambayo yanawatinga wanadamu kwa pasi na kufahamu vizuri masala. Kwa hivyo tunaona kwamba ziko ingiliano hizo za kibinadamu na wanyama na mbwa, lakini pia kuna jirani zetu, wako jirani zetu hapa hapa nchini, baadhi ya makabila ya watu fulani, maeneo fulani, kanda fulani, wao mara nyingi wakijishughulisha na baadhi ya wanyama wao katika kuwahudumia katika hizi mboga mboga hizi ambazo tunatumia katika kuwahudumia. Ndugu zangu pale watani wakina fulani, mtu anajistiri kwa mnyama, lakini hatujasikia kwamba kuna binadamu aliyezaa na ng'ombe. Lakini tunasikia na taarifa tunazo juu ya binadamu kujistiri kwa mnyama ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, hata punda. Ziko tayari na hata video zipo. Kuna ukiingia kwenye sehemu fulani unazipata hizo video ndani ya mitandao hii, ya mitandao yetu ambayo ipo. Lakini hatukuwahi kusikia kwamba jamaa zetu pale, jirani zetu, tumepata sisi mjukuu au mjomba aliyezaliwa na ng'ombe au amezaliwa na mbuzi, kwa sababu ule ndugu yetu, jirani mtani wetu yule, baadhi ya tani zetu pale kidogo wale wakati kwenye nani kule anahudumia wale jamaa wale zile mboga, ameingia kidogo, basi bwana kuingia kujistiri pale, pamepatikana kizazi kule, kuna mboga imezaa binadamu. Hatujawahi kusikia. Sasa iweje leo ije itangazwe na iaminike na isemwe kwa akazaa naye akamtia mimba sijui akazaa naye eti binadamu ana watoto? Wewe wapi? Wapi wewe tumeona mtoto wa kijini aliyezaliwa na mwanadamu? Wewe umeona wapi? Kwa hivyo tendo linaweza likafanyika baina ya binadamu na mnyama. Tendo linaweza likafanyika ukilazimisha wanyama tofauti wafanyane matendo, wanaweza yakafanyika. Kizazi, kupatikana kizazi sasa ndio inaweza ikawa tatizo. Ukilazimisha mbuzi ampande kondoo, kondoo ampande mbuzi, au mbwa apande binadamu, binadamu apande mbwa, binadamu apande ng'ombe, ng'ombe ikilazimisha ifanyike hivyo, inaweza ikafanyika. Kizazi sasa kinapatikana. Hiyo ndio nukta ya msingi ambayo tunaweza tukaijadili hapa. Ukija katika vitabu na ambavyo vinaelezea masala mbalimbali ya tiba, lakini pia na hata vitabu vya baadhi ya vitabu vya dini, Mwenyezi Mungu amesema, anasema katika vitabu, baadhi ya vitabu kwamba Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, khalaqatahu min nari wa khalaqatahu min tini. Katika maumbile au khalaqa aljana min mariji min nari, khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa aljanna min mariji min nari. Kama sijasahau hizo aya, afwan, wanachuoni mtaniweka sawa. Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu kwa udongo. Kwa hiyo binadamu sistimu yake ya maumbile ni tope, ni udongo ambao udongo unatokana na maji, walmau min qudratillah. Na ndio maana binadamu tiba zake kwa 100% zinatokana na mimea, chakula chake ni miti, kila tumeumbwa na udongo. Lakini wa khalaqal janna min marijin min nar, lakini hawa wenzetu majini wameumbwa na ulimi wa moto. System iliyotumika kumuumba jini ni moto. Na leo ndugu zangu, moto uje uzae na udongo, wewe unaamini kweli?